Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niwakaribishi tena ndugu zangu watukufu watazamaji wa TV yetu pendwa ya Africa TV katika kipindi chetu kile ambacho tumekianza hivi karibuni cha Istaidu li Ramadhan, jiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tumetangulia kusema kwamba ni namna gani ambavyo utakavyoweza wewe kujiandaa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao upo karibu yetu kutufikia. Siku zote safari inahitaji maandalizi, na safari huwezi ukajiandaa ukiwa ndani ya safari, bali safari unajiandaa kabla ya kuanza safari. Kwa hiyo tupo katika mazungumzo ambayo yatakayokupa faida wewe namna gani utaweza kujiandaa au kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tukiingia katika pointi yetu ya pili ambayo inakupa wewe ndugu yangu Muislamu, ambayo unatakiwa uanze kuitekeleza hivi sasa, ni maandalizi haya ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tunakupa pointi hizi au alama hizi kwamba uweze kujiandaa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na pointi yetu ya pili ni tajhizu masahifu fil buyuti wal masajid, kwamba ni kuiandaa sasa misahafu uandae majumbani na msikitini. Naam, lazima kuwe na maandalizi. Misahafu msikitini iwepo. Misahafu msikitini ni lazima iwepo. Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Waislamu wanatakiwa waisome sana Qur'an ndani yake. Na mara nyingi sana Waislamu Qur'ani wanaisomea misikitini. Hasa hasa tukisema hivyo tunakusudia hasa hasa kwa wanaume au wakina baba, kwamba wao shughuli zao muda mwingi wanafanya nje ya nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi swala za dhuhuri la asri zinawakutia wakiwa katika makazini mwao au sehemu za kutafutia riziki. Kwa hiyo misikitini lazima kuwepo na misahafu ambayo Waislamu watasoma sana Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao unatujia hivi karibuni. Waislamu hivi sasa tumeihama Qur'ani, tumeisusa Qur'ani, hatuisomi Qur'ani. Dunia inatupelekesha zaidi ya kuliko dini yetu. Leo hii Qur'ani mtu anafikia hatua ana miezi hajaishika Qur'ani, sio kuisoma la, bali kuishika tu msahafu wenyewe, ana muda mrefu hajaushika msahafu. Lakini unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Muislamu huyu anakuwa karibu na Qur'ani, anaanza kuisoma Qur'ani kwa sababu anafahamu ndio mwezi ambao umeteremshwa ndani yake Qur'ani. Sasa sisi katika madai, katika kipindi chetu hiki Istaidu li Ramadhani, kwamba sasa Qur'ani unatakiwa uanze kuisoma hivi sasa. Huu sasa ndio muda wa wewe wa kuanza kuisoma Qur'ani. Kama hujui kusoma Qur'ani, basi anza kwenda madrasa, waone wataalamu wanaojua kusoma Qur'ani waanze kukufundisha, ili mpaka Ramadhani nafika basi tayari ushaanza, ushapata mwanga na wewe ambao utakao kuongoza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi hiki ukienda misikitini, ndugu zanguni, misikitini imejaa misahafu, lakini ukiangalia misahafu yote imejaa vumbi. Yaani wewe ukienda kuchukua msahafu kusoma hivi sasa, kwanza lazima ukung'ute vumbi. Si kwamba msikiti huu usaliwi, la, swala tano waswaliwa, lakini ajabu iliyoje kwamba misahafu inajaa vumbi. Hii ni dalili kwamba wasomaji wa Qur'ani siku hizi wamepungua. Yaani mfano kwamba ukienda katika nyumba ambayo ukakuta ndani yake mabuibui yamejaa, vumbi limejaa, utapata picha kwamba nyumba hii imehamwa, nyumba hii hawaishi watu ndani yake. Kwa hiyo na wewe ukiona msahafu umejaa vumbi, yani ukishika msahafu kwanza lazima ukung'ute, upulize vumbi, fahamu kwamba Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu wamekihama, hawana muda wa kusoma Qur'ani.
Tuache misikitini, huko majumbani mwetu tunakoishi ndio kabisa ndio mtihani mkubwa, kwamba misahafu majuzuu majumbani mwetu yamewekwa shaghala baghala, yani havijapangwa katika utaratibu mzuri. Majuzuu yamechanika chanika hovyo, misahafu imejaa mavumbi hovyo hovyo, tafaran. Hii inaonyesha kwamba namna gani sisi Waislamu tumeihama Qur'an. Sasa tufanye istidad ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya kukabili mwezi wa Ramadhani kwa kuanza sasa kushika misahafu na kuisoma Qur'an. Kama tulivyosoma mwanzo kwamba shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao umeteremsha ndani yake Qur'an. Ukisoma Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhani, fahamu kwamba ndio mwezi ambao ndani yake ndio imeshuka Qur'an, kumshukia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo istidadi inatakiwa ianze hivi sasa. Kama una uwezo basi nunua misahafu, peleka misikitini, katika misikiti ambayo unaona ina uchache wa misahafu, peleka madrasa, katika madrasa ambazo kuna uchache wa misahafu. Huu mwezi ndio kufanya maandalizi ya mwezi unaokuja wa Ramadhani. Tusifanye maandalizi tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, la, bali tufanye maandalizi tukiwa kabla ya Ramadhani. Istidadi, istaidu liramadhani, hebu jiandaeni kunako mwezi wa Ramadhani. Tununue misahafu, tupeleke misikitini, watu waisome Qur'ani hivi sasa kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Waislamu tusihame Qur'ani. Leo hii Qur'ani tumeihama kwa maana ya kuihama, na wala hatuna mpango nao Qur'ani. Inafikia hatua mpaka watu wanafanya istizai kunako Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi wenyewe Waislamu tumeihama Qur'ani, hatuna mpango wa Qur'ani. Tufanye nini maandalizi ya kupokea Ramadhani? Kwa kusoma Qur'ani sana kipindi hiki. Qur'ani ukiisoma, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Qur'ani ukisoma sana basi siku ya Kiyama itakuja kukuombea shifaa, msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, sisi hatutaki msamaha huu wa Qur'ani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huu msamaha hatuhitaji sisi? Ina maana sisi tumejitosheleza na haya ambayo tunayafanya mpaka tusihitaji msamaha wa Qur'ani. Tuanze kuisoma Qur'ani hivi sasa. Tushike misahafu, tutenge muda wa kusoma Qur'ani. Tusipange, tusiweke mida tu au tusipange muda wetu wa kutafuta maisha kuanzia asubuhi mpaka usiku, wewe na maisha, wewe na maisha, inaisha siku hujashika msahafu hata mara moja. Siku hizi mashallah, tatawuri, maendeleo yani yamepatikana katika mambo haya ya elektroniki. Simu zetu sasa hivi unaweza ukadownload app ya Qur'ani kwa sauti na hata kwa maandishi. Mtu unaweza ukashika simu yako hivi ukasoma Qur'ani vile vile ambavyo unatakiwa. Lakini yote haya hatuna muda nayo. Tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuisoma Qur'ani hivi sasa, tuwafundishe Qur'ani vijana wetu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, kwamba mbora wenu ni yule ambaye atakayejifundisha Qur'ani na akawafundisha wengine wakaijua Qur'ani. Wewe unajua Qur'ani, basi hivi sasa ndio muda wako na wewe wa kufanya maandalizi ya kupokea au kukutana mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwafundisha wengine nao Qur'ani waweze kuifahamu Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio muda wako na wewe wa kujiandaa na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, hii ni pointi yetu ya pili. Na katika pointi hii kuna mengi sana ya kuzungumza, mengi sana kiukweli kabisa, ambao haupingiki. Yaani huwezi ukaupinga na huwezi kukataa kwamba Waislamu tumeihama Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tembelea misikitini katika siku za Ijumaa, ni wachache sana ambao unakuta wanashika msahafu wanasoma Qur'ani. Lakini pia Waislamu wengi hatujui kuisoma Qur'ani. Qur'ani hatujui kuisoma, yani vile inavyotakiwa. Sasa muda huu ambao sisi kabla ya Ramadhani ndio muda ambao wa kupanga sasa, wa kutafuta wataalamu wa Qur'ani wanaojua kuisoma Qur'ani, Tuwafuate, watufundishe Qur'ani, tuijue maneno, tuyajue maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujiandae na mwezi huu wa Ramadhani kwa kusoma sana Qur'ani. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usijiandae na Ramadhani kwa kuhifadhi miziki mbalimbali, kwa kuhifadhi mambo ambayo hayana maana, mambo ambayo mengine hayana faida katika maisha yako. Haya achana nayo, haya hayana faida na wewe. Bali shikamana na Qur'ani, shikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, shikamana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno matamu yenye ladha unaposoma, na ni maneno ambayo yanakuongezea imani pale unaposoma. Lakini pia tatma'innul qulub, moyo vivyo unatulia, unapata raha, unapata starehe pale unapoisoma Qur'ani. Tushikeni misahafu. Misahafu tusiiame mpaka ikafikia hatua ikajaa vumbi. Tutakwenda kujibu mashtaka haya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakwambia kweli Muislamu kwamba haya tunayoyafanya, vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vinajaa vumbi misikitini kana kwamba Waislamu hakuna kabisa. Tutakwenda kujibu mashtaka haya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwaje unaihama Qur'ani? Inakuwaje unaisusa Qur'ani? Jiandae na haya majibu, jiandae na haya maswali ya kuja kujibu baadaye. Wewe hangaika na maisha, pigania maisha, fanya ufanyavyo, lakini hebu jitahidi sana kupata muda kushika Qur'ani hivi sasa kabla ya Ramadhani. Tujiandae na Ramadhani kwa kushika Qur'ani. Tuisomeni Qur'ani hivi sasa mpaka Ramadhani nafika, tuwe tayari tushakuwa kwenye mazoea ya kuisoma Qur'ani. Mpaka nafika Qur'ani, basi tayari tuwe tumekamilisha Qur'ani nzima au mushafu mzima wa kuisoma. Tusifike Ramadhani mtu hata juzuu moja hajaianza, ndio kwanza anaianza ndani ya Ramadhani, tena kwa kusuasua. Anasoma peji moja amechoka, amesoma kidogo tu taaban. Bali tuisome Qur'ani hivi sasa, tufanye maandalizi, tuizoee Qur'ani, na Ramadhani inapoisha basi usije ukaisusa Qur'ani. Qur'ani usije ukaisusa baada ya Ramadhani, bali inatakiwa tuisome Qur'ani hivi sasa kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, na ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Waislamu, tusihame Qur'ani, tuishikeni Qur'ani, tuisome Qur'ani hivi sasa na ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani vile vile tuisomeni Qur'ani na tena kwa mazingatio, tupate ujumbe ambao unapatikana ndani ya Qur'ani, ndani ya aya tutakazosoma, basi ule ujumbe unaokusudiwa tuupate ndani yake. Waislamu, tutosheke na haya. Kwa kweli yako mengi ambayo ya kuzungumza, lakini kutokana na muda wetu haututoshi, tutosheke na haya tu, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukutanisha na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tuweze kufunga wote na tuweze kupata yale ambayo tunatakiwa kuyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.